Mimi na njaa sana. Nilikuwa nataka mandazi. Niwahi basi nichomoke.
Mandazi yameisha.
Ati yameisha? Yaani mimi kukupigia story ndo mandazi yaishe? Hivi unanichanganya. Hivi hili ni duka, kioski ama kitu gani hiki? Na hata kama ingekuwa kibanda, kibanda basi utapata kuna chapati, kuna mikate, lakini hapa hamna kitu chochote. Yaani kama ningekuwa uwezo, ningekuwa kama mimi ni serikali, hata ningelifunga tu hili duka. Maana hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika, hamna chakula, hamna nini.
Kama huyo ndio mgeni wa JB, kweli wana shida.
Save. Naam. Hii time bwana sahi.
Nikwambia nikikuhitaji nitakupigia simu. Alafu kitu kingine, naitwa Ronald na sitaki nijirudie.
Sawa. Samahani nimekosa. Ila sijajua kwa nini uliniita kazi kisha tena ukaniambia niache kazi. Kwani nini kilitokea?
Unaniuliza kama nani? Kazi ni yangu, nikitaka isimame, inasimama.
Sasa kama ulijua hivyo kwa nini ulikuja ukaniita kule juu? Nilikuwa nimekaa tu nimetulia. Unakuja kuniita kwa nini? Sungeniambia tu kuna kazi, nitakupigia simu uje ufanye. Nije nianze kulima shamba kisha uniambie niache kazi.
Yaani huku watu wamekula wameshiba ni kulala tu. Wakati wengine kule nje wanatafuta pesa, wanatafuta chakula. Hao wengine huku wanalala. Alafu ikifika jioni wanaanza kulia shida. Alafu hapo wamejilalisha. Wanasema eti oh, hakuna kazi, hakuna pesa. Sasa wanataka pesa ikuje watafute. Dada. Dada.
Kumbe ni wewe.
Dada.
Sasa umetoka wapi?
Mimi nimetokea kutafuta kazi. Unajua sisi wanaume hatujapenda maisha ya kukaa tu. Lazima tutafute kama mahali, kama kuna riziki nini tujishikilie. Si unajua sisi wanaume hatufai kukosa hela mfukoni. Dada, nimepitia kule mbele mlango umefungwa. Na mimi hapa nilipo nahisi njaa. Sijui kama kuna chakula umepika ndani. Angalau nigawie kidogo.
Lakini si umesema unataka kutafuta kazi? Kwani hujapata hela ya kununua chakula?
Dada, ndio nimetoka kutafuta kazi ila sijapata.
Alafu wewe, mume wangu ameniambia umemharibia kazi. Kwa nini ulienda kwa bosi wake?
JB, dada, mimi sijui mahali JB aliko. Mimi aka Na dada nikuulize, kama watu wengine kama hawataki wageni, ni bora tu watuambie kuliko mambo ya kuleta vijisababu vidogo vidogo. Hapo ni kama unamkufuru Mungu. Yeye ni bora tu kama hataki wageni aseme tu mimi simtaki. Mimi najua nashangaa dada, ni mtu gani huyu aliyekuoa? Eh? Ulitafuta mwanamume gani ukapata huyu tu? Yaani mtu hataki wageni, shemeji yake tukija kumtembelea analeta vijisababu ili mradi tu kuhakikisha kwamba sisi hatukai salama, yani tunaondoka siku ile ile ambayo tunafika. Kwa nini? Dada yeye pia jiulize. Kama anasema mimi nilimharibia kazi na niliongea na bosi yake na mimi ni mgeni kwenye huu mtaa. Sasa mimi nilijuanaje na bosi yake? Hivi huoni kama kuna kitu hakipo sawa hapo? Mimi nahisi kuna kitu. JB anataka kutugombanisha kati yangu mimi na wewe. Unajua siku hizi wanaume wa siku hizi ni wazembe sana.
Wewe usinichukulie mimi kukuwa mtoto mdogo. Mume wangu hajawahi nidanganya. Kuwa na heshima. Hapa uko kwangu.
Dada, acha mimi niondoke hivi kwanza, nitarudi baadaye.
Muone.
Hiyo ni kazi ya aina gani sasa?
Nilipigiwa simu ya dharura. Kwa hivyo ilibidi nianze safari. Ndio maana nilikusimamisha.
Hapana. Hata kama ilikuwa hivyo haikuwa hivyo bana. Ungeacha nifanye kazi nimalize, kisha uniambie nitarudia hela. Hiyo ni jambo la kawaida na nishazoea hiyo.
Hata kwa sasa sihitaji mfanyakazi.
Tumeanza kukosania heshima sasa na sioni kama tutaendelea kuwa marafiki. Wewe tafuta tu mtu mwingine ambaye atakufanyia kazi.
Kazi zangu mimi mwenyewe naweza zifanya.
Kumbe wewe unakaa hapo unajionyesha una hela una hela. Kumbe madharau ndio hayo, ushaanza kutoa makucha yako wewe mwenyewe.
Aliyekuambia anahitaji mfanyakazi ni nani?
Ni sawa. Hela ni zako na nguvu ni zangu. Kila mtu afanye kazi yake. Nguvu ni zangu na hela ni zako. Shamba ni lako, mimi nina langu. Naweza lima kwangu.
Okay, ni sawa, naondoka.
Kula hela zako.
Lakini lazima niingie studio, kwa maana nyimbo niliyokuwa nayo hii ni moto. Eti kitendawili cha mapenzi, kutegua ni kupendana, na misijiwezi peke yangu. Sunajua na kupenda sana, nifundishe mapenzi, nipende nikupende, basi tukiwa wote sawa.
Kaka huyu. Ah, kaka.
Vipi dada, mi huaga nakwambia, zikifika zile nyimbo za mapenzi, mimi ndo msanii hodari. Yaani mimi hata hao kina Diamond hao hawaniwezi mimi. Mi nakwambia dada, wewe niaminie.
Nilikuwa naenda kwa duka. Ile nimeangalia hakuna maji. Naomba nikutume tu kwa leo kisha mimi niende maji.
Dada, mambo ya kutumwa mimi sitaki.
Kama hutaki kwenda, wewe maji mimi niende dukani.
Lakini dada, hapo kwa maji, vipi kama ungenunua tu? Ungenunua tu, kuna watu wengi wanafanya biashara ya maji, hata ungenunua tu mtungi mmoja tutatumia, alafu kesho tutaenda maji.
Kaka, sina hela ya kununua maji.
Dada, mimi ni mgeni huku. Ile bara hata sijakaa sijatulia siku mbili, ushaanza kunituma tayari.
Ukiona kazi ni ngumu, barabara iko wazi.
Maji dukani. Ah, dada, mimi siwezi enda maji. Kusema kweli dada, mambo ya maji ni mambo ya wanawake. Mimi sasa mwanaume mzima nibebe chungu eti naenda mtoni kuchota maji? Hivi watu watanichukuliaje mimi? Watu watanichukuliaje mimi? Yaani tuseme mademu wote wenye huu mtaa wanione mimi sasa ati nimebeba chungu. Hapana, mimi maji siwezi kwenda dada. Labda hapo kwa dukani hapo. Hapo, lakini pia ni kazi ngumu dada. Mbona usingefanya wewe mwenyewe?